Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi Mama Mwinjilisti Sims. Nazungumzia kanuni za kiroho katika dhambi za ngono. Kipengele ninachokwenda kuzungumzia ni vita ambayo inaendelea wakati wote kati ya mwili na roho, miili yetu na roho yetu. Hii ni vita ya kudumu mpaka Yesu atakapokuja, na ni vita ambayo ushindi wake unategemea ufahamu na uelewa wa mtu na uamuzi wa mtu. Vitu viwili. Unaweza ukawa una ufahamu na kuelewa kwamba hii ni dhambi. Unawezekana umefundishwa sana, lakini hujafanya uamuzi. Viwili lazima viende pamoja. Uamuzi wa kutoka, uamuzi wa kufunguliwa. Hapo utaendelea kuburuzwa na shetani. Tena hata kuburuza tu wewe, ataburuza wewe, ataburuza watoto wako, ataburuza wajukuu zako. Kwa sababu gani? Wewe ndani yako kuna msingi wa kubariki au kuleta laana katika maisha ya wanaokufuata. At the end of the day, that is what it is. Ndani yako kuna mlango wa kupeleka watu motoni au mbinguni. Mume wangu babu yao alikuwa ni mchungaji ameokoka. Wengi wao mama yao alikuja kumjua Kristo, wananiambia ukubwani kabisa. Yaani ukubwani wakati wao ni wakubwa. Alikuwa anaenda kanisani siku zote na anahakikisha anawapeleka kanisani, lakini mama yao aliokoka baadaye sana. Na alikuwa naomba na mlilia Mungu kwa ajili ya watoto wake. Alikuwa na watoto 6. Wote ninavyokuambia leo hii wameokoka, wanamtumikia Mungu kwa njia moja au nyingine. Ninakuzungumzia jinsi ambavyo katika vita vya kimwili na kiroho, ushindi is up to you, is up to me. Kuruhusu nini kishinde, mwili au roho, ni uamuzi wako. Tafadhali chukua Biblia yako, pause hii video kama hauna Biblia, fungua Biblia. Nataka tuende pamoja. Nilizungumzia message iliyopita, ninang'ang'ania usome Biblia kwa macho yako kwa sababu macho ni njia ya kwenda rohoni. Kama unasikiliza ujumbe wangu na umefungwa na hizi dhambi za ngono, kusoma neno la Mungu ni mojawapo ya njia ya kufunguliwa. Katika ujumbe nitakaozungumzia jinsi vitu vya kufanya ili ufunguliwe, ambapo nitaongelea kwa kina, kusoma neno ni mojawapo. Kwa hiyo kafungue kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 17 mpaka 26. Nitasoma katika jina la Bwana. Tunaambiwa kwamba kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotaka. Yaani hapa anazungumzia nini? Muda wote mwili huu, the flesh, Biblia inasema there is nothing good in the flesh. Mwili umeelekea kwenye mambo ya dhambi. Mambo yote ya kusatisfy mwili, ukiendekeza mwili utajikuta unatenda dhambi. The mwili unataka furaha, unataka raha, unataka starehe, unataka kushiba, unataka kufurahishwa kwenye hizi nani, kwenye matendo la kimwili. Sio kwamba ni tendo ni baya, no, inatakiwa lifanyike katika mazingira ya ndoa. Kwa hiyo unakuta mwili unapambana na roho. Mwili unafurahia dhambi. Mwili unafurahia kuangalia vitu vya kuchekesha, hata kama ni vichafu au ni vya ukatili au havimtukuzi Mungu. Roho inataka kumpendeza Mungu. Mwili unataka kupendeza mambo ya dhambi. Ndio maana hiyo vita iko constantly. Mstari wa 18 unasema, lakini mkiongozwa na roho hampo chini ya sheria. Sheria gani? The natural principle, ambayo natural laws of creation. Yaani kwamba mwili unahitaji hiki, mwili unataka kula wakati wote, roho inasema kuna wakati unatakiwa ufunge. The natural principle kwamba mwili ukiuendekeza huu haki utakuwa unaenenda kama mnyama. Mnyama akijisikia kutenda tendo la ndoa anytime anatenda. Lakini mwanadamu kwa sababu una ufahamu na una choice, roho inakuongoza. No. Kuna principles, kuna ukanuni, kuna mazingira. Kwa hiyo natural principles ya huu mwili. Lakini haleluya, narudia mstari wa 18, hapana, nitaenda 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, ya kwamba watu watendayo mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hapa anazungumzia matendo ya kimwili. Haleluya. Sasa tuende kwenye mambo ambayo roho mambo ya kiroho ambayo inapaswa tuikuze, tuipe priority, tuiwezeshe itende kazi zaidi katika maisha yetu. Mstari wa 22 tunaambiwa, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, utulivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Meaning, juu ya mambo hayo hakuna kwamba sheria ya kusema hapa ni unaenda hivi. No, ni unique kwa mtu tofauti. Huwezi kumfunga mtu kwamba kanuni 1 2 3 4 jinsi ya kuwa na upendo, uvumilivu 1 2 3 4, kwa sababu mapito ya kila mtu duniani ni tofauti. Kila mtu anaumbwa na a unique destiny. Mapito yangu ni tofauti na ya mwingine. Ndio maana kuna rafiki yangu mmoja nampenda sana. Wakati fulani nilikuwa ninaishi maeneo ambayo anaishi, anampenda sana Mungu. Mama huyo alikuwa dada, alikuwa Mkenya. Alikuwa anasema nilikuwa ninaishi katika mapito makali sana, na akawa nayaona kwa sababu alikuwa na tunaishi naye nyumba moja, na alikuwa ananisaidia kwa mambo mengi. Alikuwa anahitaji mahali pa kuishi, tukawa tunamsaidia. Miaka hiyo kabla sijaolewa na mchungaji huyu. Akasema, Mama Felicia, nikiona mapito unayopitia sitakaa nitamani baraka za mtu. Kwa sababu mtu akikuona kwa nje na akikuona maisha yako ya nje wakati huo sasa, akasema mtu akikuona anaweza akatamani, lakini kumbe mapito hajui mapito unayopitia. Ndio maana sitamani, huwa sitamani, huwa sitikisiki na baraka ya mtu kabisa. Sijui alipitia. Mungu awabariki watu waliobarikiwa, lakini kila mtu anapata baraka zake tofauti. Mtu akiona mimi na mtumishi wa Mungu tumeoana leo, yeye kuna mateso alipitia na mimi kuna mateso nilipitia, Mungu afu akaja akatuunganisha, alafu akatupa huduma. Ndio maana unaona tunapambana, hatunyamazi, tupo, tunaendelea. Kwenye YouTube yetu Jesus Reigns unaweza kaona mbona sio watu wengi sana wanasikiliza. Sisi tunaendelea, tunafanya kile Mungu alichotuita. Na kuna channels zingine Mungu ametufungulia, huko wako wengi wanasikiliza. Ndio maana tunaongelea topic ngumu ambazo wachungaji wengi hawataki kuchukua muda wakazizungumzia. Tuendelee. Matunda ya Roho haya ni haya. Yaani ukichukua hili neno ukamwambia Roho wa Mungu kila siku, naomba nikuze hapa nimepungukiwa ili hapa tunda hili hapa, hebu nisaidie nikue. Mungu ni mwaminifu. Ukiwa serious utabadilika. Nataka nifunguliwe mimi, sitaki kuwa katika hizi dhambi za ngono, uchafu. Ina maana nini? Sacrifice. Sacrifice. Kuna social media inabidi utoke kwa muda, kwa sababu ngoja nikwambie, shetani anatumia Facebook, Instagram, anatumia simu kurusha uchafu wa kila aina. Haya. Halafu unashangaa Facebook inaruhusu tu, inaruhusu. Tunaombwaga Facebook request na watu ambao wanaona sisi ni wachungaji, lakini ni mtu kabisa, anajua kabisa anauza mwili wake. Tuna ignore, tunaendelea. Tunaendelea na kazi ya Mungu. Hatuwazuii, kama wanataka kusikiliza mahubiri watusikilize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo dhambi hizi ziko dhahiri. Ina maana kuna hatua ya kuweza ukakaa ukafunguliwa, kwamba ukashinda katika hii vita, mwili wako ukawa umeshinda mwili na unampendeza Mungu, na kuna baraka, kuna consequences to every decision. Ukiamua kuendekeza mwili, kuna consequences zake. Ukiamua kuendekeza roho, kufuatilia roho, kuheshimu roho ya Mungu kwa neno la Mungu, kuna consequences zake. Na roho, principle ya roho, kuna wengine wanatii mambo ya kiroho kwenye ulimwengu wa giza. Inategemea umesimamia wapi. Ukitii mambo ya kiroho kwenye ulimwengu wa giza, kwa waganga, wachawi, new age stuff, mambo ya psychic, mambo ya sijui horoscope, kuna consequences zake. Ukiamua kusimamia kwenye Biblia, kuna matokeo yake utayaona. Na matokeo haya nilivyosema ni kwa ajili yako wewe mpaka uzao wako unaoendelea. Utajikuta watu ambao kwa mfano nasema wanajitayarisha kuolewa au kuoa, kuna matayarisho. Kama unawaka tamaa za mwili, ina maana unatakiwa uoe mapema au uolewe mapema. That means anza matayarisho yako mapema. Kuna process ya kujitayarisha. Usipojitayarisha vizuri kiroho, utakuwa na the rest of your life unalia, kwa sababu utaunganika na mtu asiye sahihi, utaunganika na mtu ambaye ni mtego wa shetani wa kukutesa na kuhakikisha mbingu huioni. Utakuwa bitter, utakuwa na uchungu, utakuwa na mateso, utakuwa na hasira na Mungu, humwamini Mungu, imani yako itashuka, nguvu na uwezo wa kuomba huna, imani ya kuweza, hata nafasi ya kusoma neno la Mungu huna, kufunga na kuomba huna. Yani jitayarishe vizuri. Matayarisho ya ndoa ni ya kiroho na ya kimwili. Kuna mambo ya kimazingira, kuna ni mafunzo special maalum kwa ajili ya watu wanaojitayarisha kuoa au kuolewa. Unahitaji hayo mafundisho ya kimungu kabisa, ya usafi kwenye pesa, kwenye malezi, kwenye heshima, communication, kwenye mambo ya kiroho, maombi, kusoma neno, kwenye kudeal na wazazi watunzwe vizuri with a balance, kwenye kusaidia ndugu na jamaa with a balance. Haleluya, yapo. Kama unahitaji, kuna link chini ya hizi video, unakuja ni WhatsApp group, unasema ni WhatsApp connection, unakuja pale unasema shida yako, tunakuunganisha na the right resources for you, tunakuunganisha na information ambazo zitakusaidia ukaweze kufunguliwa. Vita, nazungumzia vita vya kati ya mwili na roho. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi hizi ni ziko wazi kabisa, zinajulikana. Na kumbuka, unapotenda dhambi ya ngono unafungua milango ya roho zingine kuingia ndani yako. Wamesema hapa uasherati umetajwa, uchafu. Haleluya. Ndio maana watu wa haleluya, mambo ya kiroho, watu wanaodharau mambo ya kiroho. Kuna watu unajua wengine ni wasomi wa kutosha, wanakuambia mimi I don't believe in those things. I don't believe in uchawi haupo. I don't believe in this, I don't believe in that. Bwana Yesu atakusaidia, utakuja tu kuelewa kwamba hata hapo ulipo, hata hiyo inayofanya uongee hivyo ni roho. Ni roho. Haleluya. Roho inatokana na ufahamu. Ndio maana ufahamu wako unatakiwa ujazwe na neno la Mungu in a balance. Jua mambo ya kikawaida ya maisha, elewa kuhusu finances, kuhusu uchumi, kuhusu social affairs, ni current affairs, elewa taarifa za habari zinazoendelea, elewa mambo ya afya, ugonjwa huu wa corona, hakikisha unausoma, unaoelewa scientifically uelewe, soma information zote ukaweze kuwa na ufahamu ambao uko umeeleweka. Elewa wanaosikiliza mambo ya kiroho wanaozungumzia, sikiliza, fanya uamuzi wako unaosimama. Mimi hapa nazungumzia kufunguliwa katika dhambi za kiroho. Now, kuna wengine umeolewa au umeoa, mme wako amefungwa na hili au mke wako amefungwa na hili. Jua kuna solutions, majibu yapo, njia zipo za kufunguliwa. Tafuta watu ambao wanaaminika, watakushauri ukafunguliwe. Mtumishi wa Mungu na mimi, kuna watu ambao tunaongea nao privately, tunaongea nao kuwasaidia wakafunguliwa. Wapo mmoja mmoja, wengine ni mme na mke, mwingine ni mme peke yake au mke peke yake, ila kufunguliwa wapo, wanafunguliwa wengi tu, sio kupitia tu sisi. Kama hauna amani, yani haujaona, hauna kibali, sisi tukushauri, nenda kwa mwingine atakayekushauri, lakini hakikisha wanatumia biblical principles. Biblical principles ndio zina mshiko, kwa sababu ukienda kwa mtu tu wa kawaida amesomea psychology, atakwambia wewe kuna neurotransmitter fulani. Sisemi kwamba hizo sio solution, ni sio majibu, ndio, lakini anakusaidiaje katika kimwili? Anakupa madawa, atakupa sijui behavior therapy. Hakikisha ni mtu anatumia pia neno la Mungu. Katika wanaoshauri watu, haleluya, ni kitu ambacho mimi nimeongezea kusomea kwa sababu nimejikuta kutupitia huduma kuna watu ambao najikuta inabidi niwashauri katika mambo mbalimbali ya maisha yao. Ninataka niwe mshauri anayetumia Biblia, neno la Mungu.
Na pia tunafundishwa kisaikolojia, lakini pia tunafundishwa kibibilia. Kwa mimi ni mojawapo wa wale ambao ninashauri kwa mambo mbalimbali. Unakuta mtu ana changamoto za tabia mbalimbali, anaona kwa nini sifunguli, kwa nini sivuki. Kuna kuomba ukafunguliwa, ile roho ikakutoka, alafu kuna vitu vya kufanya siku hadi siku, tunapeana homework. Sasa hivi fuatilia hiki, sasa hivi angalia hiki, angalia monitor hiki, unatuma progress, mpaka unatoka unafunguliwa. Kwa hiyo Bwana Yesu akubariki sana kwa ujumbe huu. Unamjua mtu katika maisha yako anahitaji huu ujumbe, mtumie. Hapo utakuwa umetusaidia kufanya kazi ya Mungu. Hapo utakuwa umepanda mbegu. Haleluya. Share na wengine. Kama unapitia hili tatizo, ingia katika kuomba na kufunga kwa usahihi. Unahitaji kundi la ambalo linakuwa na kufunga na kuomba. Huko ni neno la Mungu tu. Tuma ujumbe kwenye hii link ya iko hapa, tutakuunganisha na kundi unalostahili. Kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni mwanamume, kuna makundi yapo kwa ajili yako. Hawazungumzi porojo, hawazungumzi upuuzi. Ni neno la Mungu, kufunga na kuomba. Kuna prayer point, unakuwa unajua unasimamia wapi. Ina maana ukiomba kwa ajili yako, ombea wengine ambao wanafungwa na shida kama yako. Unapanda mbegu, unasaidia watu wengine wafunguliwe, unatenda kazi ya Mungu, na kuna baraka zake nyingi sana katika kumtumikia Mungu. Sikufichi. Na wachekeshaga watu nawaambia kumtumikia Mungu kunalipa. Sizungumzii tu pesa. Kuna baraka nyingi sana tunaziona kwa kumtumikia Mungu. Haleluya. Ina maana itabidi umonitor ufahamu wako, monitor mawazo yako usiku na mchana toka unapoamka. Ni afadhali ukiamka anza kusema na Bwana. Kuna ujumbe katika channel yetu ya Jesus Reigns Restoration Ministry inasema jinsi ya kuamka na Bwana, kuanza siku yako na Bwana. Unasema na Mungu mchana, unaongea na Mungu, Roho wa Mungu. Unakuta sio rahisi shetani kupenyeza mawazo yake ya uchafu na uharibifu. Unajikuta labda unashawishika kwa sababu kama ile ulishafungua mlango ukashiriki dhambi za ngono, either privately, wewe binafsi peke yako au na watu wengine, unakuta tayari kuna some kind of sumaku ndani yako ambayo maombi yanaondoa zile sumaku. Lakini ukaona unashawishika, kuna times unashawishika, basi unakuwa una network. Una network, una away, uko kwenye group la watu wako katika maombi, una labda mtumishi wa Mungu, una watu ambao mnafunguliwa, una text, Bwana Yesu asifiwe, haleluya, nilikuwa tunasema haleluya, ninataka kusema Mungu akubariki, au unaomba, Saa hizo unaingia kwenye kuomba. Ukiona unashawishika huko peke yako, hauna access na mtu yoyote, ingia kwenye maombi, anguka magotini, mwambie Mungu ninataka kutumikia wewe, sitaki kutenda dhambi. Ina maana kwenye nyumba yako kama ulikuwa una vitu vya vichafu vya kufanya unashiriki video, haleluya, CD, sijui flash. Mimi najua hata Tanzania huko wanauza flash za mambo machafu, ninasikia wanauza vitabu, magazeti. Toa, kachome moto. Choma moto. Kuna watu ambao itabidi uwa block kwenye contact zako. Block them. Unataka kwenda mbinguni, muoneshe Mungu uko serious, naye muheshimu Mungu naye atakuheshimu. Unataka kuunganishwa na mme au mke aliye sahihi, be serious with God. Muoneshe uko serious. Ina maana kuna nguo zako itabidi uende utoe, ubadilishe. Toa, badilisha. Tena mbaya zaidi, usije ukaingia kanisani, umesikia ujumbe wangu, sauti yangu hii unaisikia. Unajua nguo zako ni za kubana, ni za kushawishi watu, matiti yako nje, nguo unakuta nguo iko above magoti, unaingia kwenye nyumba ya Mungu. Hekalu lako umeshalichafua, alafu unaingia kwenye hekalu ya Mungu kushawishi watu. Stop doing it in Jesus name. Acha. Acha. Utaki mshahara wa watu ambao wanashirikiana na shetani kuangusha watu wa Mungu. Kwa sababu mle kuna wanadamu na wao mchungaji, kuanzia mchungaji mpaka aliyookoka saa hiyo, wote wanatafuta mbingu. Wote wana struggle zao kiroho. Usishiriki katika kuwashawishi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi itabidi, nilikuwa ninashauri, haleluya, kwenye ujumbe mwingine, kama unaona unapata shida sana na hamu ya mwili inakusumbua, na wakati unasubiri Mungu akuunganishe na mwenzi wako, ina maana unatakiwa ufanye mazoezi sana, ule vitu vyenye afya, ufanye mazoezi, go out, take a walk, fanya kazi ndani, fagia, fanya kazi bustanini, fanya mazoezi.
Hata ndani ya nyumba yako unaweza kufanya mazoezi. Kimaliza kaoge maji baridi. Na muda wote huo unafanya hivyo, unaomba, unawasha worship music ndani ya nyumba yako, unawasha nyimbo za kusifu na kuabudu. Ile pepo nakwambia itakuacha. Itakuona uko serious. Na Mungu atakuona huyu yuko serious na mimi. Na atakuunganisha na mtu unayestahili. Wakati ninamuomba Mungu aniunganishe na mtumishi wa Mungu, kwa sababu tayari nilikuwa chini ya huduma na mama mwingine, nilikuwa nimeona wakati umefika ninahitaji kuunganishwa na mume aliyeokoka ambaye ni mtumishi. Mimi nilikuwa naomba niunganishwe na mtumishi. Roho wa Mungu akasema, sikiliza, unaniomba nikuunganishe na mtumishi wangu, one of my sons, maana mimi ni mwanamama of course. Akasema inabidi ujiongeze kiroho, uinuke kiroho, upande kiroho katika maombi, katika neno, in every way, kwa sababu siko tayari kukuunganisha na mtoto wangu ambaye ni mtumishi wa Mungu ukamwangusha. Ninasema huu ujumbe kukuambia wewe, as unavyo struggle kuwa delivered, unavyo struggle kukombolewa, ina maana unaongeza viwango vyako ili Mungu akuunganishe na mtu ambaye yuko viwango vya juu. Sio mtu ambaye mtadili naye shida za chini chini, hizi upuuzi tu, hata house girl anapitia, watoto ndani anapitia, sijui nini anapitia, au jirani. No. Una nafasi nzuri ya kujitayarisha ukaunganishwa. Na isiwe the main focus kutafuta mume au mke. Ina maana keep yourself busy. Tafuta huduma, tafuta kozi usome, tafuta mradi ufanye, katafute rafiki yako anafuga kuku, analima bustani, kwa sababu hii ni topic nyingine all together. Siku hizi za mwisho, kama mtu unadharau kilimo, utapata shida. Utapata shida siku hizi za mwisho, kwa sababu kuna wakati utafika watu utabidi kuna system hizi za dunia zitalazimisha mtu uwe upande huu au upande huu, na kuna vitu utatakiwa compromise kama mtu wa Mungu. Hii ni topic nyingine, lakini jishughulishe. Tafuta kozi ufanye, tafuta mtu mwenye shamba au anafuga, mwambie naomba mimi nikusaidie, nataka kujifunza, naomba nikusaidie. Mimi niwe kibarua wako hapa wa bure. Nikitoka kazini Jumamosi niko huru, haleluya, au sina kazi kabisa, tafadhali ninaomba nifanye kazi. Kanisani usibembelezwe kufanya kazi ya Mungu. Tafuta kazi, hata kama ni kufagia, hata kama ni kusafisha chooni. Fanya kazi ya Mungu kwa unyenyekevu, kwa kujituma. Inafunguaga milango. Nakwambia kitu ambacho mimi mwenyewe nilikifanya. Tena kazi nyingine za Mungu nilikuwa ninazifanya hata mchungaji hajui. Ni kazi tu ndogo zile za ovyo ovyo tu. Wanakuta kanisa limefunguliwa, mimi mtu aliyekuwa anajua ni yule mwenye ufunguo wa kanisa. Nilikuwa naingia nafanya huduma mle, nafanya vitu, naweka vizuri, supplies zinatakiwa, nimeshanunua, nimeleta. Ni mimi mwenyewe moyo wangu nilisema mimi naomba nimtumikie Mungu. Sio ili anibariki, sikujua atanifikisha hapa kwamba eti sikujua hata kama nitakuwa mtumishi kiukweli. Sikujua. That was way way back when. Kabla hata ya kuwa na huduma niliyokuwa nafanya kabla ya kuolewa. So look for opportunities to connect na watu wa Mungu na kufanya kazi ya Mungu. Kuna prayer lines zipo nyingi. Ijumaa mimi ni part ya fellowship, tunaombea watoto. Huna mtoto lakini kama unaenda unajituma, siku hiyo unakuja umefunga, umebeba mzigo, unaombea watoto. Kuna mafundisho mazuri sana mle. Kama unasubiri kuoa au kuolewa, yatakusaidia. Ukija kulea watoto wako utakuwa mbali. Kama tayari una watoto, ukija kwenye ile prayer line ya Ijumaa ambayo niko a part of, utajikuta unasaidia watoto wako kwa njia tofauti, kwa sababu unapata ufahamu. Kama unahitaji kujiunga na mimi kwenye Facebook, Evangelist Sims Facebook, karibu. Mume wangu channel yake ya Facebook inaitwa Elder Kazmian E. Sims. Karibu. Karibu, tupambane tufike mbinguni. Bwana Yesu akubariki. Kama una topic nyingine unahitaji tufundishe, kama unahitaji ushauri, tafadhali tumia hii link. Hiyo link kuna watu wawili tu watumishi ambao kazi yao ni kupokea ujumbe na kupeleka watu sehemu wanazostahili na kuwapa watu resources wanazostahili. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, ni private. Na ukija huko wewe ni agent wa shetani, unakuja huko una nia nzuri, tunajua jinsi ya kudeal na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaogopa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu shetani naye anafanya kazi yake. Hizi ni siku za mwisho. Tunataka kuokoa watu waokolewe. Yesu akija tuwe tumeifanya kazi ya Mungu sawa sawa, na sisi mbinguni tupaone. Ubarikiwe sana.
Tunakuombea. Ninakuombea Mungu akubariki. Mungu akutakase, haleluya, akuheshimu hata muda uliotumia kusikiliza ujumbe huu. Ninaomba damu ya Yesu ikutakase na kukufungua kuanzia kichwa chako mpaka miguu yako katika jina la Yesu. Mungu wetu ambaye ni moto ulao, upite kuanzia kichwa chako mpaka miguu yako, uponye magonjwa, uondoe pepo, uondoe vifungo, uondoe haleluya akili ya kutokufahamu, akili ya ubishi, ya ujinga katika jina la Yesu. Ninaomba vifungo vinavyokuzuia kumpokea Kristo ukaokoka ukasimama sawasawa viondoke katika maisha yako leo hii, ukafanye uamuzi wa kuokolewa katika jina la Yesu na kumtumikia Mungu, Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo kwa jina la Yesu. Ukaheshimu kafara iliyotolewa na Bwana Yesu pale kwenye msalaba wa Calvary katika jina la Yesu. Matendo ya Mitume 2:38 ndio ukaisimamie, ukatubu, ukatafute ubatizo kwa jina la Yesu na ukajitayarishe kupokea na utafute Mungu kumbembeleza, kujazwa Roho Mtakatifu mpaka ukanena kwa lugha ndimi za mbinguni, sio za kipepo katika jina la Yesu. Ninaomba kama una shida kwenye tatizo la vifungo vyovyote vya ngono na dhambi zingine, ukafunguliwe, ukapate ufahamu, ukaondoe uvivu, ukaweke priority, kuset aside time ya kujifunza neno la Mungu, kuset aside time ya kusacrifice na kufunga na kuomba katika jina la Yesu, ili ukawe free in the name of Jesus. Ukatayarishe kubariki watu wako, wazazi wako, watoto wako, ukalete heshima kwa wazazi wako na wajukuu zako katika jina la Yesu. Ukabariki ndoa yako in the name of Jesus. Ukabariki kanisa lako na jumuiya yako katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu akuhurumie, akusaidie na kutengenezea njia pasipokuwa na njia katika jina la Yesu. Mungu akuondolee, haleluya, ile ya kushutumiwa. Shetani anakushtaki, anakuonesha huwezi kutoka, wewe una dhambi kubwa. Shetani ni muongo. Ninaomba ufahamu wako ukafunguliwe kwamba ukitubu na kumaanisha na ukaamua kuishi kwa ajili ya Kristo utakuwa huru na utakuwa huru indeed. Yesu alikuja ili tukawe na uzima, tena uzima wa milele. Mkono wake haujawa mfupi akashindwa kuokoa, sikio lake halijawa zito akashindwa kusikia. Ninaomba nguvu ya kuomba ikaingie ndani yako katika jina la Yesu. Ukaombe na kuvaa silaha zako zote katika jina la Yesu, kutokana na kitabu cha Waefeso 6:10 katika jina la Yesu. Mungu naomba akusaidie, Mungu anaomba akubariki, akufunike na kuendelea kukuweka imara katika siku hizi za mwisho. In the name of Jesus tunaomba na kushukuru. Amen, amen and amen. Ubarikiwe.